Tunapenda tuseme juu ya mambo ya Pasaka. Hatuweze sema juu ya Pasaka na tuache mwenyewe wa Pasaka. Sikia, kuna siri katika mwana kondoo, maana hakuna Pasaka pasipo mwenyewe wa Pasaka, sababu kanisa, mwenyewe wa Pasaka ni mwana kondoo. Leo tutasema juu ya Pasaka. Pasaka tuliyo nayo leo ni Pasaka ya tatu tangu dunia iwe dunia. Pasaka ilianza mpango wake mbinguni. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 inatuambia hapo mbinguni mmoja alipata invitation ya kwenda mbinguni. Sikia, kuna watu leo wanapata mainvitation ya kwenda Ulaya, lakini si ya mbinguni. Alipata hii bahati alikuwa ni Yohane. Yohane katika Ufunuo akaitwa mbinguni. Alipoenda mbinguni akaona katika kiti, hapo kwa kiti kuko Mungu anakaa na viumbe vinne vyenye uhai vinakaa wakizunguka kiti. Kwa kile kile kiti kimoja akaona Yohane mwana kondoo kama aliyechinjwa. Sikia, mpango wa Pasaka ulianzia mbinguni. Hebu atakayekuwa na ulizo kanisa, lazima mwenye kuandika anite hata kwa nimero ya prive kusudi apate kueleweshwa vema, maana kusherehekea kitu tusichokijua vema ni moja katika katikati ya ujinga ulio mkubwa zaidi. Pasaka ya kwanza duniani ilianza kwa Edeni. Katika shamba ya Edeni walipofanya makosa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walikosa, wakajikuta watupu. Kitu iliwasaidia ilikuwa ni nyama ambaye alichinjwa, ngozi ya mwana kondoo, wakaivaa, wakavikwa kwa kutoka kwa aibu. Maana Pasaka ni wokovu wa mtu wa zambi kutoka kuzambi na kukubaliwa. Pasaka ni wokovu. Pasaka ni kufufuka, kufa na kufufuka kwa Kristo. Walipofanya zambi, mwana kondoo alichinjwa katika Edeni. Sikia kanisa la Mungu, leo ni mafundisho. Ninapenda kusema leo kama mwalimu, maana leo siko katika koti ya kuhubiri, lakini koti ya walimu. Sasa sikia, Pasaka ya pili ilifanyika ni katika Misri, wakati ambapo